Unaona? Unaona? Ona, ona, ona. Unaona?
Kai. Okay. Mama Brenda. Mama Brenda, unaweza rudishia kuku chakula zake?
Hata sioni vile nimekawia.
Siku imefika. Si nilikwambia siku itafika. Na ndio hii. Na siku ya Mungu ndio best. Tungepanga yetu, maybe hatungekuja wakati haufai. This is the best day. Yeah. Tunashukuru kuwapata.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Nasi ni mbali huku.
Huku kuna kuko jua kama tu Nairobi. Kawaida tu.
Kawaida tu. Hiyo safari imekuwa ndefu.
Hii tungerekodi yote wangeboeka. Hii sasa ni vizuri tuna si mbali sana tushafika.
Ni huku.
Boma ndio hii hapa. Unajua hii Kenya yote sasa ni kumaanisha iko na jua.
Mimi huku ukinitupa napotea tu.
Unapotea. But we are finally here. Huku ndio kwa mama Nyambura.
Oh.
Mama Nyambura, lakini sasa kukuangi kwake. Kuna kuanga kwa mtu anajulikana kama Mama Brenda ama Jerry.
Okay.
Sasa huyo mwenye ulikuwa unasikia akiongea. Huyo ndio huku sasa ndio kwao. Na hii boma ni ya kitambo. Hii boma ni ya kitambo, hii ni ya miaka mingi sana. Ile historia tulikuwa tunapewa kuhusu hapa.
Okay.
Tulikuwa tunaambiwa mambo mengi sana kuhusu hii boma.
Okay. Mungu ni mwema, tumesafiri vyema na tumefika finally.
Huyu sasa huyu ni msichana wake.
Brenda ama nani?
Huyu anaitwa Wairimu.
Oh, Wairimu.
Ni sister ya mama Brenda sasa huyu.
Oh. Kwa hivyo Brenda si huyu.
Wairimu, mambo?
Poa sana.
Kwa salama?
Jambo.
Kwa salama.
Kwani leo mmevaa kama Waislamu?
Unajua ulikuwa kumenti.
Mko huku?
Sisi tuko huku.
Okay. Na si ndio tuna land land. Mko na nani?
Kuna kina mama.
Okay. Wanakuanga wasichana wawili.
Oh.
Na vijana wawili. Ule mwenye nilikuwa nakwambia mmoja ni mwenda wazimu, ni kama si mwenda wazimu actually, amekuwa akipelekwa rehab juu ya mambo ya kutumia mihadarati.
Okay.
Na hii gari inafaa kupelekwa service. Unasikia venye inalialia huko chini.
Oh. Lakini imejaribu sana kama imeenda hiyo safari yote.
Pole tuwezi. Hii gari hii
Hii gari ni mashini bwana.
hata sioni kama tutaenda sana.
Oh.
Acha nikufungulie.
Unaweza kaa tu, kuna kifuli.
Acha nikufungulie hapo. Karibu sana Pastor.
Thank you.
Feel at home. Huko ndivyo.
Unaniambia ni feel at home na vile ni mbali huko.
Ni safari, karibu sana, karibu.
Lakini sawa, nitajaribu yangu yote.
Acha kidogo nipaki gari.
Okay.
Hii itanisumbua kidogo, acha. Wairimu, narudisha, siendi, sitapeleka huko juu ya jua. Wacha ni Pastor, nimekufikisha hapo na sija kuintroduce, nishaingia kwa gari. Unajua mimi naona niko nyumbani.
Umeanza shughuli za gari. Habari.
Yes, ma'am. Salama sana.
Oh.
Yes.
How are you? Thank you.
So umeniambia utanisalimia.
Sababu nakuja na mgeni namwacha huko.
Unajua mimi nimezoea, mimi naonanga huko ni nyumbani.
Kuchoka ndio mingi. Lakini tuwashukuru Mungu.
Huku mlisema mkiamuka ni miwa.
Tumefika.
Mkilala ni miwa.
Lunch ni miwa.
Wacha nipaki gari vizuri.
Oh, thank you.
Pastor.
Nafurahi kufika huku. Safari imekuwa ndefu. Lakini tumefika.
At least jana tulisema at least tukungojea. Tumelala hapa Laikipia.
Okay.
Kumekuwa na mambo mengi sana.
Hey, hata nami kunipata ni muujiza mkubwa. Nimekuwa na shughuli Januari kwetu sisi pastors inakuwa ni kibarua, kwa sababu ndio tunapanga mambo ya mwaka.
Kuomba, kuombea watu, na kuombea kanisa, kuombea taifa, kufuatilia kile Mungu amesema. So hayo mambo yameniweka nikiwa busy busy busy.
Acha nikae karibu na ama nikae tu hapa.
So kunipata haingekuwa rahisi.
Yes.
Lakini pia nashukuru Mungu mumeweza kuvumilia mpaka nikapata nafasi.
Nilijua nikiambia huyu kijana wangu anitafutie mhubiri mzuri, tafanya kazi mzuri.
Yeah.
Sasa tumeshinda tukiongoja. Hata tumelala na hapa Laikipia, tumekuwa na mambo mazito sana.
Okay.
Lakini tunashukuru Mungu.
Na pia nashukuru pia Bwana Samaritan ambaye amenitafuta sana. Nikamwambia leo ndio ninaweza patikana. So imebidi niahirishe mambo mengi ndio niweze kuja. Na tulijifungulia mapema sana ili tusafiri na sisi.
Hey, huku kunakuwa mbali.
Na ni mbali.
4 hours drive na unasema
Huku ni unakaa kwa gari.
Ah, unajua ni juu nimezoea mimi. For me nimezoea.
4 hours drive.
Pole.
Unajua huyu amezoea kutoka
Si mbali hivyo.
nini anakuja.
Hata huyu sasa hata mimi nazoeanga sasa nishajua unaingia na Nanyuki hivi. Toka huku unateremka Nairobi. Sasa mimi nakuanga nisha.
Alafu unajua sasa sisi ukienda pali kama kwako ama kwenyu sisi hatuoni ni mbali.
Huoni yenyewe, huwezi ona mbali ikiwa mbali.
Lakini huyu ako na juhudi sana. Bila alituacha huku kulikuwa na mambo mazito sana.
Amefanya vizuri.
Imetusumbua sana. Sasa nikaona hakuna haja nirudi Nanyuki kama hatujaongea.
Yeah. Okay. Nini kinaendelea?
Huku kumekuwa na mambo hii shamba niliachia babana bwanangu marehemu aliaga. Na alipoaga alikuwa amewachia wasichana hii shamba.
Hawa ni wako wote wawili?
Huyu ni Njeri na Wairimu.
Oh, Wairimu.
Mama hata hajafanya introduction kwanza.
Ai.
Sasa unajua pastor, niko
Unajua amekuwa excited venye ameona pastor.
mimi nimefurahi vile nimemwona.
Si mama anaendelea vizuri, at least ana introduce.
Si bado hata saizi ni si tuna introduce.
Wacha yeye aseme alafu
Hawa watoto wa siku hizi sijui wanakaaje. Unafikiri sisi ni kama ni majenzi wanaendaga.
wanaharakisha mambo.
Lakini mam nikuulize, unafikiri pastor anajua nani hapa apart from mimi?
Huyu ni nani? Huyu ni Oh.
Anaona tu watoto wameketi hapo.
Sorry, huyu ndio msichana wangu.
Okay.
Anaitwa Njeri.
Okay.
Na pale ndio kale kadogo.
Huyu Njeri ndiye tumeongea kwa simu.
Mama hata hajui, nimekuwa nikiongea.
Umekuwa umeongea na pastor sana.
Kile sijafanya kumupatana na yeye physically ndio sijafanya, lakini jana nafikiri niliona nguo kama hii kule kwa Samaritan.
Mmekuwa mnaongea na pasta?
Lakini si
Kwa hiyo kwa mtandao.
Oh.
kwa mtandao, lakini sijakutana na yeye.
Tutaki kuongea hiyo maneno sababu kwani hujatoa hiyo nguo sio?
Na wewe ni nini?
Nguo inakuliwa.
Huyu msichana ananiaibisha.
Ah, hapana.
Unajua pastor, this family wamekuwa ni kama my own family and I've taken them as my, nikiwaona mi sionangi mademu wa kukatia venye watu wanasemanga.
Okay.
Mi nikiwaona naonanga like my sisters. Juu hata ukinipata nikiongea na yeye, unaweza fikiria hata we are brother and a sister, lakini mi nasemanga we are brothers in Christ.
Okay. Yeah.
Kutoka siku ya kwanza ambayo tulipatana nayo, nini unasema Yesu, ulikuwa unataka nikukatie?
Ni brother and sister in Christ.
Anasema ni brother in Christ.
Yes.
In Christ, hapo kwa Christ.
Yeye anasema ni brother, sijui kama sisters hawakuwagi kwa Christ.
Ndio nasemea yes.
Sisters and brothers in Christ.
Jina brother, it's a universal name.
Yes.
Ukisema mtu ni brother yako in Christ, in real sense, in the spirit hakuna gender. So hujakosea.
Ni kweli. Ni kweli.
So unaweza muita brother or akuite hivyo. Or ile tunaita brethren. Hiyo iko imekubalika.
Brother ni sini ya kitambo.
So hajakosea in Christ.
Kwetu.
Brother in Christ there is no gender. Sisi wote ni kitu moja ndani ya Kristo.
We are brethren.
Yeah. So hajakosea. Lakini sasa tukija hapa katika mambo ya ulimwengu anaweza sema brother and sister. Ndio tutofautishe gender.
So we understand mom venye alikuwa umeona amekuja kama ameingia direct.
Yeah.
Nikufurahi.
Unaona alikuwa anatupigia simu mpaka akiuliza kama utaroka. Hapo kuje.
Mimi nilikuwa na wasiwasi nashindwa.
Mom ni patient.
Eh?
Mimi niko hivyo kwa sababu sasa unaona umeingia tu.
Mpaka ukaamua kula jaro na mua.
Sasa hebu niambie hapa kutulia hapa.
Na anakulanga miwa, wacha nikwambie pastor. Yeye anakulanga miwa kuliko mtu mwingine hapa.
Na si ako na meno nzuri.
Hawa ni maslay queen. Hebu uliza hawa anakulanga miwa aje?
Sasa wewe meno haiwezi kusumbua.
Mimi nakula hivi kama mahindi.
Meno haiwezi kusumbua. Unaona hiyo unafanya? That's a very good exercise ya jaws.
Hawa watoto nawafundishanga na miwa.
Eh?
Mimi naweza kula lakini sasa hawa wanakula hivi. Mtu anaweza kusema katakati na kisu. Mimi sina hiyo.
Hii ndio nzuri.
Ndio unamuona pale. Tumesumbuana sana.
Anakaa ni kama amelelewa Uarabuni ama nini.
Haumi miwa hivi. Mimi vile nafanya hivi. Hawezi.
Okay.
Lakini tumesumbuana nao. Lakini Mungu ni mwaminifu.
So ule ndiye last born ama?
Kuna kaingine ka kijana kadogo, lakini si mdogo. Juu ni kama ako na miaka 20 na kitu, lakini mlevi.
Pole kwa hayo.
Sasa huyu ndio msichana mdogo na huyu ndio msichana mkubwa.
Okay. Ah, vizuri.
Kuna first born. Sasa kijana.
Pressure to meet you. Kijana mwanaume.
Huyu ndio kijana, sasa huyu ndio msichana mkubwa.
Okay.
Sasa kuna kijana mkubwa na kijana mdogo. Hawa wako katikati.
Oh, hao kwa katikati. Wamezingirwa.
Kwa familia huyu ndio second born, si ndio? Second born, third, Third born alafu fourth born.
Huyu ndio second born na huyu ni third born. Ndio nasema wako katikati.
Oh.
Ah, that's nice. Nimefurahi kuwa meet. So
Ah, hata umeniambia jina?
Naitwa Pastor Shege.
Oh.
Nilikuwa nimwambia Pastor Shege. Ama akai sauti yake.
Nilikuwa nasikia ukiniambia Pastor Shege lakini nikasikia
Mama umeji kunafanyanga introduction sasa ataanza kuipeleka mpaka nje Kenya.
Sasa
Kwa hivyo hata wewe atakurukia.
Hata mimi ataniuliza mimi ni nani.
Kuuliza na by the way, jina yako ni Samaritan. Unaona sasa nitaanza.
But I think mama alikuwa na anticipate hii siku na ameniulizia sana na pastor.
Yes.
Mbele yao ningependa kusema ni asanti kwa kuweza kukubali.
Thank you. Karibu.
Na unajua nimeunderstand hata wakati ulinipeleka through protocol ambao venye umekuwa busy mambo zako za Januari. I do understand na si pastor huwezi muita kwa huduma akatae. Hiyo ndio kazi yake hapa kwa Eastern TV. Yes.
Oh.
Na nimeshukuru sana.
Karibu.
It's long ago umekuja. Hata sioni vile nimekawia. Nimeona kuja na
Siku imefika. Si nikwambia siku itafika. Na ndio hii.
Na ishafika.
Na siku ya Mungu ndio best. Tungepanga yetu, maybe hatungekuja wakati haufai. This is the best day.
Nimeappreciate sana.
Yeah. Nashukuru kuwapata.
Karibu sana.
Yeah.
At least leo hewa ni mzuri, lakini huku kwangu kuna miti, si unaona?
Si ni kuzuri, hii ndio ushago.
Hii shamba ni miaka mingi sana.
Sasa Hii ndio sasa inaitwa ushago. Wakati tunachanga mambo tunasema tunaenda ushago. Ndio hiyo tukuje tukae chini ya miti, tukule hewa, tukule miwa pamoja. Naona kuna mapera kule.
Mingi.
Na kifuli kiko sawa. It's a very good place. Sasa sisi tunachomeka na jua sana Nairobi. Jua limewaka kwa Shamba ya mawe.
chakula. Huko ni ya mawe, kila kitu ni dukani.
Kila kitu ni dukani. Ni ujitume.
Januari.
Inaitwa Januari na wengine. Lakini sisi tunakiri ya kwamba tukiwa na Mungu tutatoboa yote.
Hakuna kitu ngumu. Kila kitu inatendeka kwa wema kwa ambao wanampenda Mungu.
Yeah.
Kwa hivyo nimeshukuru sana hata Samaritan kufikisha hapa. Nimeona mkono wa Mungu. Unajua mambo ingine si kama kawaida, Lakini kwa mpango wa Mungu hakuna kitu inatushinda.
Ni kweli.
Hakuna kitu inashinda Mungu. Sasa tumekuwa na kashida hapa kule. Tulikuwa na huyu msichana wangu huyu mkubwa. Huyu msichana baba yake kabla age alimpea shamba. Na shamba ndio hii. Pastor nakwambia hii shamba imekuwa na mambo. Huyu akaolewa tu na mtu mimi sipendi, mtu alikuwa na mambo mingi anaitwa Gitonga. Na nilikuwa nimemkataza. Lakini sasa unajua watu wawili wakipendana ukiingilia utawachwa peke yako.
Utawachwa hapo.
So kwa miaka mimi sikurudi kwa hii boma na sikukuja. Lakini sasa yeye aliolewa na akaenda. Kukaa kaa nasikia huku kuna mama Nyambura. Huyu msichana wangu hata amekaa ni kama kichwa yake ni kama inaruka, amekuja na nyuki. Namuuliza shida ni nini, haniambii. Nikashindwa ni nini inaendelea.
Nasikia tu vituko vituko za Gitonga, sijui Gitonga amefanya vituko za Gitonga, Gitonga amefanywa, amefungwa. Nikauliza msichana wangu, shida yako ni nini? Sasa si yako kwangu. Kwa kwangu naona tu atulali. Mimi na kasichana kangu haka Wairimu hatulali. Na muza Wairimu, nini inaendelea huko? Ai mama, mimi sijui ni nini mbaya na huyu msichana. Anapiga tu nduru, kelele, nini, anajiongelesha. Ai, tukasikia hiyo mambo. Mimi nikasikia hiyo mambo ni mzito. Ai, mimi nikajua hapana, wacha nikaona simu. Nikachukua simu, nikapiga, niliona jina imeandikwa Samaritan. Na hiyo Samaritan wanaongea sana na nani?
Njeri.
Wanaongea sana na Njeri. Naona tu Samaritan. Njeri saa zile kichwa yake iko mzuri mchana mchana hivi. Anachukua simu. Anaongea tu na Samaritan. Sasa mimi nikachukua simu nikajificha nikapigia Samaritan. Hata Samaritan, mama mzuri mzuri. Nikamwambia Njeri ako huko, amekwambia hapana. Hajaniambia. Nikamwambia kinaweza taka ukuje unisaidie tujue shida ni nini. Tukakuja sasa mimi nikamwambia Samaritan akuje, hata sitaki Njeri ajue. Sasa si akakuja. Mimi ile mambo niliambiwa.
Alikuwa mwambie ukweli, ulikuwa unafikiria mimi ni boyfriend yake.
Karibu ni wafukuze. Unajua alikuja tu hodi hodi. Unajua mama ni mama. Na mama wasichana ni mama anatakiwa kuchunguza mambo sana. Si pole pole tunachekesha watu. Unajua singemchekesha hivyo, lakini nilimkaribisha, nimuingiza kwa nyumba, nikamuuliza, hauna uhakika wewe ndio umeharibu msichana na mapenzi?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.